Ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali ya Mbagathi level 4 hapa jijini Nairobi. Ambulansi zikisafirisha wanaohitaji huduma za kiafya kwa dharura, huku kina mama wajawazito na watoto wachanga wakihamishwa kuelekea katika wodi tofauti hospitalini humo na wengine katika hospitali nyingine ikiwemo ile ya Lang'ata.
One of the electrical, the main meter box, there was fire. But as soon as the fire started, it tripped and there was a blackout. So that was merciful because that then stopped the fire from spreading.
Mapema hii leo, kitengo cha kujifungulia kina mama katika hospitali ya Mbagathi kilikumbwa na hitilafu ya nguvu za umeme na kuathiri watoto 15 waliokuwa katika wodi ya Kangaroo na wengine 42 waliokuwa katika viangulio, yaani incubator.
The blackout affected maternity, postnatal, the newborn unit, and kangaroo baby care rooms. We have about two, three of them actually, kangaroo baby care rooms. So there was a total darkness in all those places. Previously, the incubators could not work, but we were able to keep the babies warm through other means, and we had no casualties. We were able to contain the situation quite well. The mothers were removed to I ward, and some were taken to the gynae ward, that is block 4.
Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa jengo hili la kitengo cha kujifungulia lililojengwa mwaka 2014 lilikuwa na mushkil.
Zile nyufa ambao ziko katika jengo hilo ni kubwa sana, na jengo hilo halikuwa na nguvu ya kustahili uzito ambao iko nayo. Kwa hivyo alisema kwamba hata zile beams zilikuwa zimefura. Kwa hivyo ni jengo ambalo kulingana na vile ripoti inaonyesha ni jengo ambalo lingeanguka wakati wowote.
Kulingana na barua zilizotumwa katika vyombo vya habari tarehe mosi mwezi Machi mwaka huu, Daktari Thomas Ongaro aliiandikia idara ya miundo msingi katika kaunti ya Nairobi kufanya uchunguzi wa jengo hili kwani lilikuwa hatari kwa waliomo. Tarehe 26 Aprili mwaka huu, mhandisi wa kaunti ya Nairobi akaandika barua kuonyesha wasiwasi wake kuhusu jengo hili ambalo limejaa nyufa zinazopitisha maji na kugusana na nyaya za umeme. Uchunguzi wake ulionyesha kuwa jengo hili halistahili kutumiwa na yeyote. Ila tarehe 15 Mei, waziri wa afya kaunti ya Nairobi Hitan Majevdia alipuuza mapendekezo hayo.
We also saw the cracks when we all went there together with your entire team. We are not engineers, so let's not make decisions ourselves. Let the engineers give us their decision. They are the specialists, but from the superficial or from the eyesight, those are cracks on the top. So to me, I don't find it unsafe, but that is not my official statement. That's my personal opinion.
Kama yeye anasema watu waendelee kufanya kazi na engineers ambao wamesomea kazi hiyo wamesema kwamba hili jengo halistahili, yeye ni nani? Kwa hivyo tunataka huyu waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi ajiuzulu mara moja, na kama hatajiuzulu, tunataka County Assembly ya Nairobi ichukue hatua kumweka impeachment, atupwe nje kabisa.
Katibu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako akitoa wito kwa wagonjwa pamoja na wauguzi wasikaribie jengo hilo hadi likarabatiwe na kuthibitishwa kuwa salama.
Do not hover around that building. Stay away 200 meters away from that building. And likewise to other health workers, stay away from that building. If anyone wants to say to next to that building, please run away because that is your dear life.
Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.